Bwana Yesu abariki. Amen. Nawakaribisha wageni walio malangoni mwetu. Kuna ndugu mpenzi kutoka Kenya tuliwasiliana naye jana, akasema angefika, nikampa namba za shemasi. Kama upo simama ndugu, popote ulipo. Okay. Mpe mic ndugu yetu. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Amen.
Mungu awabariki sana wapenzi.
Amina.
Nawafurahia sana.
Amen.
Asubuhi ya leo Mungu amenipa neema kufika katika maskani haya.
Ndio.
Naitwa ndugu Samuel Gadhuma.
Okay.
Natokea kule Kenya, maeneo ya Kitale. Niko na mwezi mmoja maeneo haya ya Sumbawanga. Niliwasiliana na mchungaji muda uliopita, lakini naishi mahali pa mbali kutoka hapa.
Ndio.
Naishi kule Msipazi. Wana wanaojua Msipazi. Sijui ni wangapi wanaojua kule.
Okay.
Vijiji vya mwisho kule chini ukielekea Mpembe.
Sawa.
So nimetamani sana kufika mahali hapa kwa sababu nilipotoka kule kanisa langu la nyumbani, mara nyingi na wakati mwingine nilikuwa na mchungaji, na pia kuna baadhi ya wapenzi kule ambao tumekuwa tukifuatilia huduma ya mchungaji hapa. Sasa niliposikia nitafika maeneo ya Sumbawanga, walinituma na salamu wengi wakisema wametamani sana kumuona. Pia mchungaji wangu mwenyewe aliniambia amempigia simu akamwambia ninakuja. Amina. Kwa hivyo niko miongoni mwa ndugu zangu. Amina. Na neno linaniambia yule aliacha mama yake mmoja wa kumzaa, akaacha baba yake mmoja wa kumzaa, Mungu anampa mama 100, baba 100. Kwa hivyo hapa nina mama, hapa nina baba, hapa nina kila kitu. Nafurahia sana. Munisamehe kuwa sijaweza kufika ushirika siku ambazo zimepita kwa sababu ya shughuli za kikazi. Pale mimi nahusiana na mambo ya mbegu na kampuni ilinituma kutoka kule Kenya niangalie upanzi na kila kitu kuhusu mbegu kwa lile shamba. Kaniambia nitakaa mahali hapa. Lakini Mungu akinijalia mimi ni mshirika wa hapa. Mungu awabariki sana. Mpokee salamu kutoka kwa mke wangu na wapenzi kule pamoja na mashemasi. Kuna mashemasi waliniambia nikusalimie sana, waliniambia nikupe salamu. Mungu akubariki sana. Mbarikiwe sana.
Mungu nawabariki kwa wingi. Na matangazo mafupi hivyo. Kwa hiyo na leo na ujumbe fulani hapa, na taraji Mungu anisaidie nihubiri tu kwa ufupi, japo ni mkubwa sana, lakini nifanye tu vipengele pengele, kama itanichukua mwezi kidogo kidogo ni sawa. Na kosa ambalo nimekuwa nalo na mnapaswa mniombee ni kujaribu kwamba nimalize kila kitu kilichoko moyoni mwangu, jambo ambalo sijawahi kufaulu na wala siwezi kufaulu. Mhubiri yuko jinsi hiyo, huwa anataka kama ni uwezo wa mwage vyote, lakini tuishafeli sana mara nyingi, na wakati mwingine tunaharibu na ibada zetu tena. Unahubiri watu wanachoka mpaka wanasahau walianzia wapi. Lakini ingekuwa faa tu tuwahubirie vitu vidogo tu vichache, mwende navyo, hivyo vinatosha. Mungu nawabariki kwa wingi. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe asubuhi mdogo tu, alafu Mungu atatujalia. Wiki zilizopita kama mbili nilikuwa na ujumbe katika siku ya harusi. Nilihubiri nikagemea sana, nikaweka jiwe kubwa upande wa mwanamke, lakini Jumapili hilo kuja nikabalance tena, nikaweka upande wa mwanaume na mawe nikaona yana balance, japo iliendelea kugandamiza kwa mwanamke, lakini ilibalance kidogo. Leo nataraji kuwa na ujumbe wa siri ya uzao wa nyoka. Amen. Siri ya uzao wa nyoka ni somo moja kubwa sana sana sana. Lakini tutaiona tu hata kwa kipengele kidogo tu, afu mengine Mungu atatujalia tutaendelea mbele. Tutakuwa tukitoka Kirando tutakuja tuendelee Jumapili itakazoendelea kama Bwana atakavyonijalia. Mungu nawabariki kwa wingi. Mnampenda? Tunazo vitamini za kutosha sana katika kizazi hiki. Mimi namshukuru Mungu sana kunionyesha mambo haya.
Kati ya wahudumu walioko duniani, wahudumu wa kweli wa Malaki 4, nami akaniweka miongoni mwao. Niweke hata kajiwe kadogo tu hapo, niujenge mwili wa Kristo kidogo kwa huduma ndogo Bwana amenipea. Ni huduma ndogo, lakini kwangu mimi ni kubwa sana. Sasa kitu cha kiungu huwa ni kikubwa, hata kiwe kidogo vipi ni kikubwa, japo kuna huduma kubwa sana ambazo Mungu ametuletea, zilizo chini ya ujumbe wa Nabii Branham. Zimekuja huduma nyingi sana na kubwa zilizosaidia kumsukuma Bibi harusi asonge mbele zaidi. Basi na mimi naweza kufanya kidogo hivyo, nikaungana na huduma zingine hivyo. Mungu nawabariki. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu. Hakuna huduma ambayo huyo mwanadamu ambaye huduma iko ndani yake, huyo mwanadamu kwamba ni malaika, hakuna. Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu mengi, makosa mengi sana. Ukiyaona kwangu wewe niombee. Unajua kuongoza watu wengi namna hii ni sio rahisi. Wengine wana bongo kukupita, wengine wanajua jumbe kukupita, wengine wana ushauri mzuri kuliko wako ungetoa. Kwa hiyo iko jinsi hiyo. Najua jinsi huduma inavyokuwa nzito sana, ina watu wanapoongezeka na kanisa linapokuwa kubwa na uhitaji wa huduma hii unapokuwa unahitajika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninakuwa na mzigo mkubwa sana. Mungu nawabariki sana. Amina. Mnampenda? Amen. Kwa hiyo niombeeni sana wapenzi, naamini Mungu atanisaidia nitafaulu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Tunaweza kusimama na tunaweza kuchukua maandiko, Biblia yetu, tusome maandiko. Tutaanzia na Mwanzo 3:1. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Tutaruka tutaenda mstari wa 14 na 15. Tutakwenda Mathayo. Mathayo tutasoma vifungu kama vitatu hivi. Tutamalizia na Ufunuo 10:7. Lakini tukisoma Mwanzo tutaketi, halafu tutaendelea kusoma tukiwa tumeketi hivi vilivyosalia. Mwanzo 3 mstari wa kwanza na mstari wa 14 na 15. Bwana Yesu Kristo nawabariki sana. Mkiwa mmeweka Biblia zenu tayari, kitabu cha Mwanzo 3, nitawaomba tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu, tumuombe Mungu atume Roho wake atusaidie kuyaona haya ambayo Mungu ametutumia kizazi hiki. Tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, sijui kama kuna mtu angesema nataka kukumbukwa kwenye ibada hii, Mungu anifanyie jambo fulani ambalo liko ni haja ya moyo wangu. Na Mungu abariki mikono iliyoinuliwa juu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, Mungu wa Nabii Branham, tuko mbele zako tukijua kabisa sisi ni watu tuliopata majaliwa makubwa sana katika kizazi hiki kumpokea nabii na ujumbe wake. Tunakushukuru sana sana sana, kwani neno lako limesema kwa kinywa cha nabii, wale watakaompokea nabii kwa jina lake mwenyewe wataitwa wabarikiwa, nao watakuwa sehemu ya bibi harusi. Tunakushukuru kwamba umetupa baraka hizo au majaliwa hayo ya kwamba sisi ni wabarikiwa. Na ukimbariki mtu umembariki. Na ulimwambia Ibrahim, nimekubariki na atakaye kulani atalaniwa, na atakaye kubariki atabarikiwa. Haikuwa baraka tu kwa Ibrahim, ilikuwa na kwa uzao wake. Na sisi ni uzao wa Ibrahim kwa kuamini ujumbe wa saa, ujumbe wa Yesu Kristo. Tunakushukuru sana kutuweka miongoni mwa huo uzao, uzao uliobarikiwa kifalme. Mungu, bariki watu hawa, wamekuja wanamaanisha kutoka vilindi vya mioyo, wameleta mioyo na yote walionayo kuonyesha shukrani. Hawakuja na mikono mitupu, walikuja na vichache mkononi kudhihirisha upendo na uaminifu kwako. Wamekutolea fungu la kumi na sadaka na shukrani na matoleo mengine. Wamekuja wakujengee nyumba, wako na michango. Naomba uwabariki Bwana Yesu, siwache wala usiwapungukie. Mungu mpenzi, bariki na vizazi vyao, watoto wao, wajukuu wao, naomba uwabariki, kwani huyu ni kondoo wa familia. Ujumbe huu ni kondoo wa familia, anafuatilia moja baada ya mwingine katika hiyo familia mpaka awaokoe wote.
Na umetuambia kitu cha kufanya ni kuwaingiza wote ndugu zetu, jamaa zetu ndani ya imani yetu. Ile imani imetuokoa, ndio imani itawaokoa. Na ukasema kupitia kinywa cha Nabii Branham kwamba tutashangaa siku moja huko ng'ambo ya pili tutawakuta wale ndugu zetu ambao hata hatukujua waliamini ujumbe lini. Tutashangaa walifika. Oh Mungu, tubariki watoto wako, wamekuimbia nyimbo, wamekusifu. Na umesema utaratibu wa tangu wa kale ilikuwa nyimbo zinaanza, waliimba, waimbaji walikaa mbele, walipoimba na utukufu kashuka, sanduku likafuata. Sasa sanduku ni neno la Mungu. Baada ya uimbaji ni neno la Mungu. Uimbaji unaleta ujasiri, unaleta hali ya kujiamini. Uimbaji unaleta hali ya kuondoa hofu. Sasa tunaingia kwenye neno. Sanduku linapopita linaondoa magonjwa, linaondoa shida, linaleta uponyaji. Mungu, tunakushukuru kwamba umetupa sanduku la agano, ujumbe wa saa, na makuhani wanabeba hilo sanduku upande wa kushoto wa mabega yao ni moyoni. Umesema ni moyoni. Sanduku linabebwa moyoni, ujumbe unabebwa moyoni, sio kichwani. Umebebwa moyoni na wahudumu waliojazwa na Roho wa Mungu, nao wanapotangulia mbele, kama mto Yordan umefurika, utatindika na watoto wako watapita katika maji yaliyosimama, kwa kuwa sanduku liko mbele. Baba, tunakushukuru. Wamenyosha mikono, chini ya mikono hiyo kuna maisha chini. Maisha hayo yana changamoto nyingi wanapitia. Naomba washughulikie watoto wako, kila mmoja sawasawa na uhitaji wake. Wewe ni Mungu unayejua mahitaji yetu. Wewe ni mgawaji wa mahitaji yetu, mgawa uzima, mleta amani. Fanya kazi yako miongoni mwetu. Unatujua fika Bwana. Tutokapo hapa ibadani, kila mtu asemezane na mwenzake kwamba hakika moyo wangu uliwakawaka hapo alipokuwa akisema nasi, kama wale waliokuwa wanatoka Emau. Tusaidie Bwana Yesu. Tunalikabidhi neno lako tunaenda kulisoma. Tunaomba ulivuvie pamoja na mhubiri asubuhi ya leo, ya kwamba litatoka chini ya upako liwaendee watoto wa Mungu chini ya upako, walipokee chini ya upako, kisha jambo la kimbinguni litendeke. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu unawabariki kwa wingi, amen. Tutaweza kusoma sasa Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Tutaruka tutaenda mstari wa 14 na 15. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko, narudia, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwaweza kuketi. Tufungue Mathayo 3. Mathayo 3 mstari wa 7. Mathayo 3 mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Twende hiyo hiyo Mathayo 12. Mathayo 12:34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Twende tena mbele. Mathayo hiyo hiyo 23:33. 23:33.
Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbieje hukumu ya jehanamu? Ufunuo 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Kwa maneno mengine, chukua mstari ule tena tusome, kwamba hakutakuwa na wakati baada ya hayo ambayo ungeyasoma hapo juu, isipokuwa katika siku za sauti, katika siku za ujumbe, ujumbe wa malaika wa saba atakapokuwa tayari kuhubiri Injili, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyotabiri kupitia watumishi wake manabii. Najua unaisomaga unakuwa hujua anazungumza nini. Kama alivyotabiri kupitia watumishi wake manabii. Kumbe manabii walitabiri habari ya siri kuja kufunguliwa siku za mwisho. Mungu awabariki sana. Mnampenda? Kwa hiyo somo la kichwa changu ni siri ya uzao wa nyoka. Ni somo kubwa sana na lenye utata na ubishani mkubwa duniani. Lakini kwa wana wa ujumbe haina ubishani. Wao wanaiamini. Wao chochote nabii amesema wanakiamini. Wao wanaelewa, wao hawaelewi, wanaamini. Mungu atujalie sana. Tumepewa kuamini. Hatuna vya kuhojihoji vingi. Huenda tukaanza kupekenyua, tumesoma sayansi tukasikia hii jambo, tukaanza kupekenyua tuelewe na haya mambo. Mambo ya Mungu huyapekenyui uyaelewe, uyachunguze chunguze, yanaaminika tu. Mungu akishasema ilikuwa hivi kawa hivi, sema amina. Sababu yeye ana ufahamu mpana kuliko wetu. Na anapoeleza kitu anakijua vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekiruhusu kiwepo. Kwa anakijua A hadi Z. Sisi akili yetu ndogo, tuko kwa sehemu kwenye kamuda ketu kadogo, tunaelewa kulingana na udogo wetu na uchache wa mawazo yetu. Kwa hiyo na hali zetu ndogo zinachukua kulingana na hali, vingine vinakuwa vigumu, nasema haya hivyo hivyo, kwa sababu hata hivyo akili yangu ni ndogo. Nani anayejua dakika 5 kuna nini mbele yake? Unaona tulivyo wadogo. Nani anayejua baadaye kuna nini? Hakuna. Mungu yeye anajua kupitiliza. Mungu nawabariki sana. Kwa hiyo vizazi na vizazi na vizazi vimepita, hakuna anayejua uzao wa nyoka ni nini kabisa. Hata leo ungeenda madhehebuni uambie uzao wa nyoka, hawajui. Watakwambia tu uzao wa nyoka ni kama wewe ni mpagani, unakuwa uzao wa nyoka, afu kiamini unakuwa uzao wa Mungu. Hivi uzao unabadilikaga? Uzao si uzao. Uzao unatokana na damu. Uzao, ukoo. Ukoo ni ukoo. Na neno limesimama kusema kila mbegu itazaa kwa jinsi. Meshaona? Kwenye ujumbe wa ile mbegu haitarithi pamoja na kapi, mwaka 65 mwezi wa pili tarehe 18 aya ya 151, anasema Ufunuo sura ya 10 ya kule kufunguliwa kwa zile mihuri saba na zile siri za Mungu hata kufikia uzao wa nyoka, na yote yangedhihirishwa, ndoa na taraka na siri hizi zingine zote ambazo zimefichwa chini ya zile nguzo tangu miaka hii yote kutoka kwa wanatheolojia na kadhalika, bali sasa ni wakati wake. Amen. Hiyo ndiyo kazi ya Baba. Walifikiri wao wataipokea, wanataka kujifanya waungwana. Yani huko madhebuni wanatheolojia hao walijua wao ndio wataipokea.
Na wanataka kufanya wao ni waungwana na kusema walifikiri wao wataipokea. Wanataka kujifanya waungwana na kusema dhehebu letu halifundishi hayo, bali Biblia inawafundisha na Mungu huithibitisha kuwa kweli bila shaka. Mungu nawabariki sana. Maelezo nyakati saba za kanisa wakati wa Efeso. Anasema sasa kwa kuwa tumefikia umbali huu, hebu nijaribu kuangaza akili zenu juu ya somo hili ili muweze kuona umuhimu wa sisi kuingilia fundisho la uzao wa nyoka. Hey. Kwa nini tunaingilia? Nabii amesema kwa nini tunaingilia? Anataka tu atuangazie. Atuangazie tuone jambo fulani, aangazie akili zetu tuelewe kwa nini hii kitu iko hivi. Kwa nini mtaona umuhimu wa sisi kuingilia fundisho la uzao wa nyoka kama nilivyofanya. Tunaanza na ukweli kwamba kulikuwa na miti miwili katikati ya ile bustani. Si ndivyo wapenzi? Tunaisomaga tu, kuna miti miwili. Na hata ukaenda madhebuni wanajua ni miti miwili. Ndivyo Biblia imesema, miti miwili. Mbali na ile miti mingine. Kulikuwa na miti mingi kwa ajili ya matunda, kwa chakula. Kwa sababu mwanadamu alipewa kula matunda. Hakupewa kula mboga za kondeni, hakupewa kula nyama yoyote, kwa sababu vitu vilikuwa havifi. Wanyama walikuwa hawafi. Kwa Mungu aliwapa tu kula matunda. Na ndio ilikuwa mlo wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu. Lakini kulikuwa na miti mingine maalum miwili mbali na miti ya kawaida. Yenyewe ilikuwa katikati ya bustani. Ndio tunataka tuende. Anasema tunaanza na ukweli kwamba kulikuwa na miti miwili katikati ya ile bustani. Ule mti wa uzima ulikuwa ni Yesu. Hivi ndivyo nabii anakuletea. Nabii ni mfunuzi wa kiungu wa neno la Mungu. Ni mfunuzi wa kiungu wa neno la Mungu liloandikwa. Yeye anakujaga akiwa na macho ya kuona. Anakuambia Mungu anasema nini hapa. Kwa kuwa Mungu ameshamwambia hapa alisema nini. Anaweza kasoma nabii mwenzake akagundua alikuwa anazungumza nini. Na Mungu anaweza kafanya nabii wa kale kale na kale, akamfanya aonekane kama vile ananena sasa hivi kwa nabii aliyepo, mpaka wanaonana. Mnajua jumbe hizi kama hiyo muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wajumbe walikuwa wanamjia Branham nyumbani. Nabii alikuwa akiketi hivi anamuona huyo Paulo huyu hapo. Afa anampa ujumbe wa saa yake. Anamwelezea yeye mwenyewe. Haleluya. Anamwelezea jinsi ilivyo. Mjumbe huyu anaondoka Jumatatu. Jumanne akaja Elenius, akaongea na Branham ana kwa ana pale chumbani, akampa ujumbe wake. Akatoka. Jumatano akaja St. Martin, akaongea na Branham, akampa ujumbe. Alhamisi akaja Korumba. Haleluya. Ijumaa akaja Rutha. Jumamosi akaja nani? Wesley. Afu nabii akatoa maswali na majibu. Akatoa maswali, akasema leteni maswali, akajibu maswali. Baada ya John Wesley, baada ya muhuri wa sita, hapa karuhusu maswali. Afu saba, Branham sema sijaona mjumbe yeyote akinijia. Naona yule wa saba ndio muhuri wa saba. Na yule wa saba ni wa ajabu sana. Asa kwangu mimi nilipomuona amebadilisha maisha yangu. Wa saba ilikuwa ni yeye mwenyewe ndio mjumbe wa saba. Alafu sehemu nyingine kusoma mjumbe wa saba ni Yesu Kristo. Alafu mjumbe wa saba na muhuri wa saba ni kuja kwa Yesu, kuja kwa Bwana. Alafu muhuri wa saba huo, amen, nabii huyu amehubiri. Alafu muhuri wa saba ndio jambo lote. Siri zote ziko kwa mjumbe wa saba, siri zote. Kwa hiyo usingejua siri ya kwanza, wala usingejua hata mjumbe wa kwanza na ujumbe wake, isipokuwa mjumbe wa saba ametokea.
Kwa lugha ya kiroho, muhuri wa saba ndio utangulia kufunguliwa. Maana kama hujafunguliwa wa kwanza unaujuaje? Maana muhuri wa saba ndio umeficha siri. Na ndio maana mjumbe wa saba alipokuja ndio tukamjua Paulo ni nani, Elenias ni nani, na wengine wote hawa wote ni nani, ndio tukaelewa. Bwana anatubariki sana. Sikiliza, ule mti wa uzima ulikuwa ni Yesu. Huo mti mwingine hakika ni shetani, kwa sababu ya kile kilichotoka katika tunda la mti huo. Sasa basi, tunajua ya kwamba miti hiyo miwili ilikuwa na uhusiano na mwanadamu, na la sivyo haingekuwa pale kamwe. Wazia hii miti mmoja, ukila unakula mti wa uzima wa milele, una uzima, unapata uzima wa milele. Mti gani huu ukila upate maisha ya milele? Ni mti wa kawaida. Na mwingine ukila mauti. Hii miti ni nini? Tumeelewa tu miti, hivyo ndivyo vimeandikwa. Lakini nabii ndiye anatuambia hiyo miti haikuwa miti. Miti ya kawaida ilikuwepo, lakini hii katikati haikuwa miti. Ila Mungu aliipa jina la miti. Hata Yohana Mbatizaji alipokuja kuhubiri alikuwa anazungumza habari za miti. Anasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi mti usiozaa matunda utakatwa na kutupa motoni. Tuulizane, Mungu alikuwa amekuja na hubiri miti? Na miti isiyotoa matunda Mungu ataichoma jehanamu. Tuelewe kwamba Mungu anazungumza miti. Mti mwema hutambulikana kwa matunda mema, na mti mwovu huzaa matunda maovu. Kwa hiyo mti hutambulikana kwa matunda yake. Maanake mti ni mtu, matunda ni matendo. Kwa hiyo usisome Biblia katika hali ya kama gazeti. Biblia ni kitabu cha Mungu, kinaelezea vitu kiunabii. Kwa hiyo kinazungumza mambo ya mti, lakini sio mti kama mti. Kwa sababu angalia hii miti yenyewe ukifuatilia ina mahusiano na maisha ya mwanadamu na ina masharti. Kula huu ni uzima, kula huu ni mauti. Msiguse huu, msiuguse kabisa. Siku mkiugusa, mkila matunda yake, hakika mtakufa. Kwa hiyo muishi kwa mti huu, msiishi kwa ule. Sasa twende. Tunajua kwamba miti hiyo miwili ilikuwa na uhusiano na wanadamu, la sivyo haingekuwa pale kamwe. Hapana shaka ilikuwa na sehemu katika mpango mkuu na kusudi la Mungu katika uhusiano wao na jamii ya wanadamu na kwa yeye mwenyewe, la sivyo hatungeweza kumhesabia Mungu kwamba anajua mambo yote. Na sisi tunajua Mungu anajua mambo yote. Hii yote ni kweli kufikia umbali huu, sivyo? Sasa neno bila shaka linasema ya kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kusudi la Mungu lilikuwa ni kushiriki uzima wake wa milele na mwanadamu. Kusudi la Mungu la milele ni kushiriki uzima wake na mwanadamu. Amen. Waefeso 1:4 na kuendelea ukitaka kuisoma. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye mwenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwanadamu hangekuja moja kwa moja na kushiriki huo mti wa uzima ulio katikati ya bustani. Mungu alikuwa ameweka, lakini ameweka baada, ameweka kama kizuio kwamba ule mti ndio mtaishi nao, mtaishi kwao, ni wa uzima huo, msiguse. Lakini walikuwa hawajafikia miti yote miwili, walikuwa hawajanyosha mikono miti yote miwili bado.
Amen. Tuko pamoja? Kwa wasingekuja moja kwa moja kwenye huo mti wa uzima na waweze kupata. Sikiliza, mwanadamu hangekuja moja kwa moja na kushiriki huo mti wa uzima ulio katikati ya bustani. Huo uzima wa milele wa mti huo ulipaswa kufanyika mwili kwanza. Huyo ni Nabii Branham anasema. Hey. Huo mti, huo uzima ulio kwenye mti wa uzima ulipaswa uvae mwili kwanza. Mungu atujalie sana. Aha, kumbe twende wapenzi. Lakini kabla Mungu hajaweza kumuinua na kumwokoa mwenye dhambi, yeye ilibidi awe na mwenye dhambi na kuinua na kuokoa. Sasa Mungu, unaona mti wa uzima unapaswa uvae mwili kwanza, ndipo mwanadamu aufikie. Sawa? Sasa uzima ulio kwenye mti wa uzima haujavaa mwili kwanza. Kwa hiyo Mungu akawazuia wasingeweza kufikia kwanza. Ni kwanza kuwe na mwanadamu aliyeanguka, ili uzima ndani ya mti wa uzima utakapovaa mwili umuokoe huyu aliyeanguka. Hapo tupo. Kwa usingevaa mwili huu uzima ndani ya mti wa uzima ni mpaka mwanadamu aanguke kwanza. Kwa ilikuwa ni kusudi la Mungu la milele, mwanadamu lazima aguse mti wa ujuzi mema na mabaya kwanza kabla hajagusa mti wa uzima. Kabla hujamjua Mungu kama Mungu Mwokozi wako, ilibidi uanguke kwanza. Uwe upande wa shetani kwanza na matendo yake, kisha ndipo Mungu aje akuonyeshe wema wake. Ndipo ujue thamani ya Mungu kwako, thamani ya wokovu wako. Usingejua thamani ya wokovu kama ulikuwa hujaanguka. Ndio maana tumetangulia kuwa na mwili huu kwanza kabla ule mwili wa theofania. Kwa sababu ungekuwa na mwili wa theofania bado ingekuwa haina maana kwa kuanzia. Sababu ule mwili huanguki. Ule mwili unajua mambo. Ule mwili ukiwa nao hahitaji imani. Unajua yote. Sijui unanipata? Wewe unafahamu mambo yote. Sasa kwa hiyo ungekuwa una haja gani? Na hebu nikwambie, kama anguko lisingekuwepo na tuwepo tu, tungekuwa ni vitu fulani vizuzuu visivyoeleweka. Maana hujui chochote. Hujui jema wala baya. Upo upo tu kama mnyama. Huna knowledge yoyote, huna ufahamu. Hata ungemtumikia Mungu nini? Yaani na ungejueje kuna Mungu? Hakuna kuumwa, hakuna kesho, hakuna baadaye, hakuna uhitaji wowote, hakuna chochote. Hata huyo Mungu ungemtumikia nini? Mungu kabla hajawa Mungu aliitwa milele kuu, yule wa milele, yule mkuu wa milele. Hakuna wakati, hakuna muda, hakuna hewa, hakuna jua, hakuna atomu, hakuna mwezi, hakuna tone la maji, hakuna molekuli, hakuna chochote. Hakuna chochote. Hiyo iliyokuwepo ilikuwa ni yeye. Alijaza nafasi yote na majira yote. Yote hiyo ilikuwa ni yeye. Na ndani yake mlikuwa na sifa. Sifa za kuitwa Baba, sifa ya kuitwa Mwokozi, sifa ya kuitwa Mfariji, zilikuwa kwenye hiyo milele kuu. Na hiyo milele ilitaka ijifunue, ilitaka ijijulishe, sifa za ndani zidhihirishwe. Na angedhihirisha vipi kama hajaacha nafasi vitu fulani vijitokeze upande ule? Amen. Kwa hiyo huyu milele kuu alikuwa na mpango mkubwa. Alikuwa na mpango mkubwa sana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla hata hatujajitokeza. Sisi tulikuwa sehemu ya sifa zake. Tulikuwa pamoja naye, tukiwa milele kuu pamoja naye.
Hiyo milele kuu ilikuwa ni sisi tukiwa sehemu yake. Amina. Na Biblia imesema huna namna ya kupata uzima milele isipokuwa ulikuwa sehemu ya uzima milele. Hakuna njia utakuwa na uzima milele isipokuwa ulikuwa na uzima milele kwa kuanzia pamoja na uzima milele. Kuna aina moja tu ya uzima milele, huo ni uzima wa Mungu mwenyewe. Zoe ya Mungu. Hiyo zoe ya Mungu, uzima wa Mungu mwenyewe ndio unaitwa uzima wa milele. Na Mungu peke yake ndio kitu cha milele. Vingine vyote ni vya wakati. Nikisema huu mti sitaushika milele, haimaanishi mti utaishi milele kwa milele ya Mungu. Lakini huu mti mpaka uishe muda wake ndio milele yake. Sio mnanipata? Sitaingia kule, sitaenda uani milele, ni mpaka ile choo ibomoke. Lakini haimaanishi ile choo itadumu kwa uzima wa Mungu. Ni muda wake wote wa hicho kitu. Kwa wataungua jehanamu milele, haina maana jehanamu ina uzima wa Mungu na itadumu kama Mungu anavyodumu, ni mpaka mwisho wa jehanamu. Kwa sisi tunauelewa mzuri kuliko wenzetu. Wenzetu wanaelewa watu watakuwa wanaunguaga milele kama Mungu. Kama wanadumu kama Mungu, wana uzima wa Mungu. Na wakiwa na uzima wa Mungu, basi wao ni wana sehemu ya Mungu, wataishi milele. Kwa hakuna jehanamu ya milele inayodumu kama Mungu. Ila jehanamu ya milele ya muda wa wakati, kiwango cha muda fulani, jehanamu hiyo ipo na itakuja iishe. Nafikiri mnanielewa. Wewe tu mwaminio ndio unajua kumbe hakuna jehanamu ya milele inayodumu kama Mungu. Mungu akasema anawapa torati ya milele, waishike torati hii milele. Haimaanishi torati itadumu kama Mungu anavyodumu. Torati mwisho wake ni mpaka Yesu alivyokuja ikawa ndio msabata anachanganyikiwa. Anajua zile sheria ni za milele kama Mungu anavyodumu milele. Ni mpaka mwisho wa torati, mpaka mwisho wa kuja kwa Yesu. Umeshaona jinsi ilivyo hiyo? Kwa hiyo nafikiri unaweza kutumia vizuri hiyo neno, usilitumie vibaya. Kuna aina moja tu ya uzima wa milele unaodumu milele na milele, sio na mwanzo na mwisho, ni uzima wa Mungu. Vingine vyote tukisikia milele yake ni vya muda. Inayodumu ya milele isiyo na mwanzo wala mwisho ni ya Mungu. Na ili uwe wa milele kama Mungu alivyo wa milele, unapaswa uwe ulikuwa kwa Mungu kwanza. Unaona jinsi ambavyo wewe mteule ulivyo ajabu. Unaona ulivyo wa thamani. Wewe ni sehemu ya Mungu ya milele iliyokuja kuvaa wakati duniani. Milele, sehemu ya milele ile isiyo na mwanzo na mwisho, kachembe chembe kake mojawapo ndio kakawa wewe. Mungu akamchagua baba na mama wa kuleta mwili utakaobeba hiyo chembe. Kwa hiyo chembe unayo kwenye huo mwili wa baba na mama, lakini ndani yako unamwamini. Na huyo mwamini ndio Branham ametumwa kuja kumhubiria ujumbe. Na huyo mwamini kwenye mwili huu amejichanganya na mambo mengi, lakini huyo mwamini ndio Mungu anayemshughulikia na anataka amrudishe kwao. Hatuhangaiki kwenda mbinguni, bali ile chembe inarudishwa kwao. Kila kitu kitarudi kwao. Kwa unaona mteule leo ndio Mungu anatufungulia siri, anatufunulia kwamba hivi niwaambie nyie, kwani hata shetani ana kazi ya kufanya kwenu? Kwani hata atasumbua, ataharibu hata mpango wa Mungu? Ndio Mungu anatuambia ngoja nimalizie hadithi. Sasa hadithi yenyewe iko hivi, mimi sipambani na shetani, niliachilia kidogo muingie kwenye hiyo kitu, alafu mimi niwafuate, alafu niwarudishe. Wala mhangaiki kuacha pombe na uzinzi na nini ili mpiganie moyo watakatifu. La, Mungu alitufanya watakatifu kabla, alitangulia kutuchagua tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Kwa kuanzia alishatuchagua. Tunakuja duniani tunazaliwa kama wengine, Lakini ndani yetu mna chembe ya Mungu. Muda wote madhehebu yanapita na mafundisho tunajiunga, ndani yetu kuna chembe ya Mungu. Na ilishatengewa kifungu kiko Malaki 4. Haleluya. Na ilishatengewa nabii wa kuja kuita hiyo mbegu. Na nabii alipojitokeza akasema la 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 la, akaongea ujumbe ndani yake akasema hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi. Muda wote ilikuwemo ndani. Tuko pamoja. Sasa ili hiyo chembe ifurahi, ilibidi iwe imeanguka kwanza, na iko tabuni na haina njia ya kujirudisha. Ndipo uzima mkubwa ulikuwa umebaki, ukafuatilia uzima mdogo. Si kama naeleweka? Kwa lugha hiyo mtanielewa. Sisi ni chembe chembe kwenye ule uzima mkuu. Kwa chembe chembe ndogo ikameguka kutoka milele ikaja ikavaa wakati, ikaingia dhambini. Ndipo milele kubwa ikabaki mbinguni, ikaanza kufuatilia tuchembe chembe twake ijirudishe. Kwa Mungu anajirudisha, na akishajirudisha akamaliza, ndio mwisho wa habari. Kama mteule mmoja tu hajapatikana, Mungu bado ataenda kutafuta mpaka hakikisha amejieneza. Akishaenea ndo imeisha. Ni mpaka yule wa mwisho aingie. Mnaona jinsi ilivyo rahisi. Na hiyo mbegu, Mungu ameruhusu majaribu hivi kwamba majaribu yote anajua kiwango, hayatapoteza ile mbegu. Yaani aina zote za majaribu ya Mungu alizoziruhusu duniani ashazipima, hazina uwezo wa kupoteza ile mbegu. Na ni mbegu peke yake itastahimili majaribu, na ni mbegu peke yake itashinda majaribu. Na Mungu anaitumia nguvu ya kuiwezesha ishinde majaribu. Mungu ndiye ameamuru iwe hivyo. Kwa si swala la wewe kujitengeneza uwe mzuri, ni swala ile mbegu ikiwa ndani yako. Nafikiri naeleweka vizuri. Na kwa nini tunajifunza uzao wa nyoka? Somo lenyewe ukiona linakujia, wewe ndio mteule. Kwa sababu uzao wa nyoka hawezi kufundishwa uzao wa nyoka, kwa sababu watajiumbua wenyewe, wataumbuka na hawezi kustahimili. Ni nani amezaliwa kwenye familia ya watu na amegundua yeye sio wa ukoo huo, aanze kujielezea? Sasa atajiaibisha. Lakini wahusika wa familia hiyo wako tayari kusema na wanakuwa huru. Wewe utachukua ardhi ile pale, wewe Rubeni hapo, wewe fulani hapo, wanagawana, wanakuacha kwa sababu wewe sio sehemu yao. Mahali fulani ishawahi fanyika hivyo. Kila wakati akikaa ukoo, kijana mmoja anaona hawajamuita, kaka wakubwa hawajamuita, anakuta wanaongea, wanagawana ardhi. Akakaa hapo akagawana, wakamaliza ardhi yote. Akamuuliza kaka mkubwa, mbona hamnigawii? Sasa kamuone mzee fulani atakupa ardhi. Sasa anayesema mzee fulani hahusiani na hawa. Ndio siku moja akaenda, ni mtu mzima, alishaoa na kuoa, alishakuwa na familia, ni mtu mzima kabisa, ameishi muda wote hajui chochote. Ndio alivyomuuliza mzee, mi kaka wanagawana, nikitaka kulima hapa, sasa acha hapo dogo, acha. Nataka kulima hapa, acha. Sasa nauliza na dadisi wanasema nikuulize wewe. Akasema wamefanya vyema, wewe ni wa ukoo wangu, njoo nikupe ardhi yako iko. Wewe baba yangu ndio aliyekuzaa, sio baba wa wale. Kule umekulia kwa mama, lakini baba zako ni sisi huku. Njoo tukugawie ardhi. Akaelewa. Ndivyo message ilivyo. Hii message hatujifanyi kuamini. Wapendwa, niwaambie, tunaenda mbinguni. Yaani tuhubiri tusihubiri, kwetu ni mbinguni. Sisi si wana wa jehanamu. Sisi sio wana wa usiku, sisi ni wana wa mchana. Mioni mwetu hata isha tushuhudia sisi ni wana wa Mungu. Ni afadhali tu ungetupenda, kwa sababu ukituchukia unasumbuka, kwa sababu sisi ni wa mbinguni. Wa mbinguni ni wa mbinguni.
Na wa mbinguni wamejaa huruma sana, kwa sababu yeye ana uzima. Mpate mtu mwenye afya tele na mgonjwa wakae pamoja. Huyu mgonjwa hata kama angemnenea maneno mabaya huyu mtu mzima, unajua anaumwa. Kwa hata haikusumbui, hata hutachukulia maanani kwa sababu anaumwa. Na wewe unajua ugonjwa aliougua haponi, utakuwa unasumbuana. Tuanze kuitana vikao, njoo nimuone anavyonitukana huyu. Wanakuambia huyu anakufa wewe. Mwache. Ugonjwa wenyewe ndio umeshamaliza. Unamwongeza kingine cha nini? Ni kumwambia tu pole pole. Ndivyo mteule alivyo. Ndio maana unaona mteule habishanagi na watu, hagombanagi na watu. Ni mtu mwanana, mpole, mnyenyekevu. Na hata ukimfanyia kitu kibaya anakufanyia kwa sababu anajua wakati ukiisha anarudi kwao. Na mtu wa wakati, yeye wakati ndio wake, na akishaondoka hapa duniani milele hayupo. Ni afadhali tujue mambo haya jinsi Mungu ameweka. Nafikiri tunaishi siku za kufunulia siri zote. Uzao wa nyoka. Hakuna atakayepokea somo hili au ufunuo huu isipokuwa awe ni mzao wa Mungu. Wasio uzao wa Mungu, huu ufunuo huu unawakwaza na hawaupendi, lakini sisi tunapenda ufunuo. Sikilizeni, ni ndokoe tu kidogo kidogo. Kwa hiyo unaona, twende kidogo. Kwa hiyo hapana shaka ilikuwa na sehemu hapana shaka ilikuwa na sehemu katika mpango mkuu wa kusudi la milele la Mungu, kusudi la Mungu katika uhusiano wao na jamii ya mwanadamu na kwa yeye mwenyewe, la sivyo hatungeweza kumhesabia Mungu kwamba anajua mambo yote. Hii yote ni kweli kufikia umbali huu, sivyo? Sasa neno bila shaka linasema ya kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kusudi la Mungu lilikuwa ni kushiriki uzima wake wa milele na mwanadamu. Tumeshaisoma hiyo Efeso kadhaa, Efeso 1 hadi 11. Twende chini kidogo. Mwanadamu hangekuja moja kwa moja na kushiriki huo mti wa uzima ulio katikati ya bustani. Huo uzima wa milele wa mti huo ulipaswa kufanyika mwili kwanza, lakini kabla Mungu hajaweza kumwinua na kumwokoa mwenye dhambi, yeye ilibidi awe na mwenye dhambi na wa kuinua na kuokoa. Ilibidi mwanadamu aanguke. Huko kuanguka ambako kungesababishwa na shetani, ilipaswa kupate mwili ili kuwepo na anguko. Na hata anguko nalo lilipaswa liwe na mwili. Na kuokoa nako kulipaswa kuwe na mwili. Twende basi. Nafikiri mnanipata vizuri. Lakini shetani hangeweza kupitia katika mwili wa mwanadamu kusababisha kule kuanguka, kama vile ambavyo Kristo angekuja katika mwili wa mwanadamu kuwarudisha walioanguka. Aha. Kwa shetani hakuwa na uwezo wa kuingia kwa mwanadamu asababishe kuanguka, kama ambavyo Yesu atavaa mwili wa binadamu alete kuokoa. Kwa shetani alichofanya ni hiki, utakiona mbeleni. Oh, Mungu atusaidie sana. Lakini kulikuwa kuna mnyama, yule nyoka aliyefanana sana na mwanadamu, hata shetani angeweza kuingia katika mnyama huyo, na kwa kupitia mnyama huyo yeye angeweza kuupata mwili wa mwanadamu na asababishe kule kuanguka na kujiingiza mwenyewe basi katika jamii ya binadamu, kama vile ambavyo Yesu angekuja siku moja na kujiingiza mwenyewe katika jamii ya binadamu, katika miili ya wanadamu, hata kufikia kwenye ule ufufuo ambapo tutakuwa na miili kama wake uliotukuzwa. Kwa hiyo yale Mungu aliyotenda hapa bustanini yalikuwa ni mpango wake uliokusudiwa tangu zamani. Na wakati shetani aliposababisha yale yaliyokuwa muhimu kwa kusudi la Mungu, basi haleluya, basi mwanadamu hangeweza kuufikia ule mti wa uzima pale bustanini, hakika asingeweza kabisa. Wakati haukuwa umefika. Lakini mnyama ndiye aliyekuwa amesababisha kule kuanguka, sivyo? Damu ya mnyama na imwagwe. Alichukuliwa na damu, anasema alichukuliwa Na damu yake ikamwagwa, ndipo Mungu akawa na ushirika na mwanadamu tena. Ndipo kungekuja siku ambapo Mungu angeonekana katika mwili, na kwa njia ya kuaibishwa kwake yeye angemrudisha mwanadamu aliyeanguka na kumfanya mshirika wa uzima huo wa milele. Mara tunapoona jambo hilo, mara unapoona jambo hilo unaweza kufahamu uzao wa nyoka na ujue ya kwamba Hawa hakula tofaa, la, ilikuwa ni kushuka kwa jamii ya wanadamu na kuchanganya mbegu. Ala. Mko tayari? Mungu yeye alitaka ajifunue. Sasa alitaka aonyeshe yeye ni Mwokozi, lakini hakuna aliyepotea. Yeye ni mponyaji, hakuna aliye mgonjwa. Kwa ili Mungu aweze kufunua sifa zake adhihirishe, ilibidi Mungu awe amemuumba shetani na akijua atakuwa shetani. Sio kwamba alibadilika Mungu akamshangaa. Hili ilikuwa ni kusudi la Mungu. Na wakati Mungu anaumba wanyama kuanzia uhai mdogo sana kama kiluilui, kama chura, akapanda akapanda mpaka nyani, mpaka sokwe, akaja akaumba kiumbe special kwa makusudi yake. Kile kiumbe kilikuwa maalum kwa ajili ya anguko, kama nyangumi alivyoumbwa maalum kwa ajili ya Yona, kama kondoo alivyoumbwa maalum kwa ajili ya sadaka ya Ibrahimu kule mlimani badala ya Isaka. Hivi vitu ni special, vinatengenezwa kwa ajili ya kusudi hilo hilo, vitimize jambo fulani kisha viende mahali pake. Kwa huyu kiumbe aliumbwa maalum, na nitakuonyesha alivyokuwa, nitasoma kwa nabii alivyokuwa, na utagundua kwamba alitengenezwa hivi kwa ajili ya nini? Ni atimize kile Mungu alitaka kitimie. Mungu akikusudia jambo, iwe isiwe, litakuwa. Sasa twende. Sisi hapo nyuma tulikuwa tunajua shetani na mbinu na ana mipango, na akifanya hivyo anaweza kawaangusha watu wa Mungu. Hizo ni habari za kidhehebu, hizo ni theolojia ya kidhehebu. Kwanza nikwambie, Mungu angekuwa na kitu fulani wanashindana, angekuwa ni Mungu mpungufu. Na muda wote kile kiadui chake sikingepindua wakati mwingine, na kingemzidia kete, na ungeshangaa kimempindua Mungu. Hasa huyu angekuwa Mungu. Yaani Mungu anajua kiwango cha ibilisi, nguvu zake zinafikia wapi, na amemdhibiti hivi kwamba atatenda tu yale Mungu anataka atende, na akimaliza na siku atakapotimiza vile Mungu anataka atamminyilia mbali kabisa, na atamaliza na hata kuwepo kabisa. Kwa nini amemwacha? Anajua hana kazi, hana kitu cha kufanya kiharibu mpango wake, ila yeye yupo kutimiza mpango wa Mungu. Hata unaona mtu anaondoka duniani, mnasema bahati mbaya walimchelewesha hospitali. Oh. Bahati mbaya walimfanyia upasuaji, alafu ilikuwa dokta mmoja aishasema huyu asifanyie upasuaji. Sasa huyu akamfanyia, ndio maana ndio njia ilikuwa aondokee hiyo. Na basi njia nyingi Mungu anaruhusu zisababishe kama kitu fulani kimekosewa, afu ndio njia ya kuondoka. Bwana tujalie sana. Tumekuja kwa kusudi la Mungu na tutaondoka kwa kusudi la Mungu. Na shetani hana uwezo hata kidogo wa kuzuia mpango wa Mungu. Hana uwezo. Hana. Hao wanaopotea ni wana wa mwovu tangu mwanzo. Mteule hata mmoja hapotei. Muhuri wa Mungu umesimama hivyo, wateule hapotei hata. Mteule akipotea, sehemu ya Mungu imepotea. Na sehemu ya Mungu ikipotea, Mungu amekuwa mpungufu. Na hawezi kuwa Mungu abaki mpungufu. Kwa nini Mungu leo anafunua siri? Hakuna kizazi kingine. Nyinyi ndio wa mwisho. Kwa anaamua achukue mkoba wake wa siri, akung'ute siri zote, afunue na mkoba, afanye hivi, nimemaliza zote. Mungu anamaliza siri zote kwa wateule. Afu unajiona kama wewe wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Wewe hapo ulipo, achana tu na Helatano ni mhubiri, wewe tu mshirika wa kawaida.
Uko tayari kuwaketisha wakina Nuhu hapa na kina Musa uwahubirie huu ujumbe. Mitume wote waketi hapo uwachape ujumbe, kwa sababu wao haya mambo walifichwa. Hata kina Danieli walifichwa. Wewe leo unaambiwa uzao wa nyoka ni nini, unaambiwa mteule manake nini. Ni sehemu ya Mungu, sehemu ya Mungu. Wala hatupambani tuwe wateule alafu tukiregea sisi ni wa shetani. Hayo madhehebu ndio wanaosema acha pombe, acha uzinzi, acha nini uende mbinguni, acha nini. Hiyo si injili ya madhehebu hiyo. Sisi hiyo hatuhubiriani hiyo. Sisi tunakwambia wewe ni wa Mungu tangu milele. Ukishajua wewe ni wa Mungu, mapungufu mengine hayo yanajiangukia yenyewe. Viroho vya uzinzi vitajiangukia vyenyewe. Baada ya kujua wewe ni mwana wa Mungu, utafanya uzinzi? Si hivyo vitu ni vya chini sana, vya uchafu sana. Utaogopa mchawi? Nafukuza majini, nafukuza pepo. Huo si uoga huo. Alafu nasemaga hivi, watu wengine wanaona kama nafanya mizaha. Mimi nikwambie, sinaga maombi ya kukemea na kuwa na hofu na wachawi. Yaani wachawi ni ulimwengu wa giza wa chini sana, ambao kwenye message, yaani umejilalia hivi, atakimbia yeye mwenyewe huko. Mnaamka asubuhi unasikia anakuita wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa. Alichokutana nacho anaelewa yeye mwenyewe. Sisi msikae kwa hofu. Ninashangaga waamini baadhi hawajua ujumbe huu. Yaani wanaishi kwa hofu. Siku moja niliwaambia hivi, nyumba zile mnaona wana hapa Sumbawanga wana hofu kupanga. Nenda kapange. Utalipa kodi ndogo sana. Ndogo sana. Zile nyumba wanasema we hii ukiingia watu wakijaga hapa wanahamisha vyombo wenyewe. Mwambie shilingi ngapi? Mtafute mwenye nyumba shilingi ngapi? Sisi hatuogopagi majini wala wachawi. Tulishajitambua sisi ni akina nani. Hatuanzi kuogopa. Sio unapiga msingi nyumba yako unaanza kusema niweke mlinzi wataniingizia vitu vya nini? Msingi labda iwe umeshajenga imeboma bado hujaingia hujapiga plasta kwa ajili ya watu wasifanyie uchafu mle na mambo mengine, lakini sio majina nini. Sisi hiyo haipogo hiyo. Lakini msingi tu kama msingi, labda uweke ulinzi ili watu wasibomoe mawe, lakini sio ulinzi kwamba wachawi watakuja wachezee hapo. Sisi tulishavukaga hiyo. Kwenye message hii uchawi ni kitu kidogo sana. Sana, sana, sana. Na wachawi walishathibitisha huu ujumbe sio wao wenyewe, wao wenyewe. Alafu huko na message kusema mtoto, nimeona baba fulani hajatutazama vizuri. Tukae leo tukeshe, tunaomba, tunakemea, anatuma majini. Yemwe. Au yaani unapoteza muda. Kwanza unatumia ujumbe vibaya na unatumia maombi vibaya. Hatuna vitu kama hivyo. Tunajua uchawi upo, lakini kwenye message. Baada ya kujijua wewe ni nani, haturogekagi, hatuwekwi msukure. Mteule hawekwi msukure, hakuna. Sisi ni uzao wa kifalme, wana wa Mungu. Tuna nguvu za uwepo wa nguzo ya moto. Uwepo wa shetani na wa kimajini hauna nafasi kugusa maisha yetu. Mungu nawabariki sana. Nafikiri mnanielewa vizuri sana. Kwa hiyo tumeshaelewa mteule ni chembe chembe ya Mungu iliyo hai, chembe za zelizazi ya Mungu iliyo hai. Sasa angalieni hapa jamani. Muhuri wa saba kwenye ujumbe huu, muhuri wa saba aya 170. Wale wasioamini hawawezi kuamini hilo. Yaani wasioamini ambao hawajakusudia kuamini, huu uzao wa nyoka hawezi kuamini. Kwa hiyo sasa, kama mtu yeyote anataka kubishana juu ya uzao wa nyoka na kadhalika, nawe unajaribu kuwaonyesha hawatasikiliza hilo, ondoka tu na uende zako, waache tu. Unaona, Mungu habishani wala watoto wake hawabishani. Sisi hatubishanagi. Unamwonyesha mtu analeta ubishi, mwambia sisi hatubishani. Ukitaka tujifunze, kaa nikufundishe.
Mimi mtu mmoja nikamwambia, subiri, nifundishe kulima maharage na mahindi, wewe keti hapo nikufundishe neno la Mungu. Nikasema sijivuni, ila nakwambia ukweli, niko hapa kukufundisha neno la Mungu. La wewe huna cha kunifundisha, hakipo. Naelewa ninaposimama, naelewa ninachoamini. Hii Biblia ni ya watoto wa Mungu. Sisi ndio wenye Biblia. Wanasemaga hao hawasomagi Biblia, sisi ndio wasoma Biblia. Na sisi ndio Biblia yenyewe. Hebu ogopa mtu anayekula kitabu alafu atatoa unabii. Sisi agizo lenyewe, nenda kwa malaika ukamwambie nipe kitabu. Alafu hicho kitabu utafune ule. Ndio hizi jumbe, ndio ujumbe. Ujumbe ni Biblia iliyofunuliwa. Mbinguni kilikuwa kitabu kikubwa kimefunguliwa. Kimefungwa samani, kimefungwa na mihuri saba. Ikaonekana hakuna kufungua. Lakini akaja akaambiwa Yohana, usilie, yupo kabila Simba kabila Yuda amekuja afunue kitabu na kadhalika kadhalika. Na Yesu akaja akafunua. Sawa. Apofunua, kafunua, kafunua, kafunua mpaka sita. Kufika saba kaweka fumbo. Kimya mbinguni muda nusu saa. Haleluya. Afa akachukua ufunuo wa kitabu chote akaweka kwenye kitabu kadogo. Akashuka nako duniani kakiwa kimefunguliwa. Afu wewe unaambiwa nenda kale hicho kitabu. Si ukiri umekula Biblia nzima. Sasa wewe unakula Biblia nzima. Afu mtu anakuambia hawa hawasomagi Biblia, mwambie mgonjwa wewe hujajua. Hii ni yetu. Wewe ndio unaweza kaielezea, ndio unayejua na uzao wa nyoka ni nini. Sikiliza ndugu yangu, dada yangu. Kwa hiyo sasa, amen. Mungu nawabariki sana. Kwenye ujumbe wa uzao wa nyoka 156. Sasa mwangalie yule nyoka. Huyo nyoka alikuwa kwanza. Hebu tuchore picha yake sasa. Huyu ni nabii, ana macho ya kinabii. Anataka kuonyesha huyo mnyama alikuwa nini, ambao leo tunamjua kama nyoka, lakini mwanzo hakuwa nyoka. Laana ilishamfanya nyoka. Ni kama hivi tumekaa mahali fulani kijiweni, afa anapita jamaa mmoja anakota makopo. Nasema huyo kichaa tulisoma naye alikuwa classmate wangu. Simaanishi alikuwa kichaa wakati tunasoma, lakini natumia sifa yake alionayo hapa kuelezea hata nyuma alikuwa nini. Sasa huyu kichaa alikuwa anajua hesabu. Kijana wake anatandika hesabu. Huyu kichaa huyu alikuwa moto kabisa huyu. Alafu jamaa alikuwa anajipenda, anavaa vizuri huyu kichaa. Muda huo natumia neno kichaa, lakini wakati huo alikuwa sio. Sasa tumezungumzia nyoka, wakati huo alikuwa nyoka. Paka Mungu akasema nyoka kamdanganya Hawa, ni wakati tayari alishakuwa nyoka. Mungu amekuja kumsimulia kwa Musa wakati alishakuwa, lakini mwanzo hakuwa nyoka. Alikuwa ni mnyama mwelevu kuliko wanyama. Laana ikamfanya nyoka. Unaona? Lugha pia imenyima kitu fulani. Kiingereza kinasema serpent. Umeshaona? Alilaaniwa ndiye akawa snake. Lakini ukisoma Kiingereza tafsiri, serpent ni nyoka, snake ni nyoka. Haina maana. Kwa alikuwa yuko jamii fulani, jamii ya mamalia, akalaaniwa, akaharibiwa kila kiungo na kila mfupa, akawa reptilia. Sawa, akawa ni mnyama atambaaye, sio asimamaye wima. Mungu asingemlaana naye tambaa, aseme tatambaa kwa tumbo. Hii inakuonyesha mwanzo alikuwa anatembea kivingine, lakini laana ikamfanya atambae. Hapo sema tatambaa kwa tumbo utakwenda, ikaharibu viungo vyote na mfumo wake wote ukaumbuka, akawa kiumbe kingine. Mungu alikuwa anafuta ushahidi wanadamu wasije wakajaribu kule mbele. Nabii ndiye amesema. Anasema kingekuwepo hicho kijamaa leo wanawake wangejaribisha. Wanajaribisha na kwa mbwa na kwa farasi. Je, kwa mnyama huyo? Si leo ingekuwa vituko? Kingezaa wakaini wengi sana. Kwa sababu kila mwanamke angeenda kujaribisha aone kwamba hivi kweli alizaa na Hawa. Sasa nabii akasema Mungu akafuta ushahidi na mfuto mkubwa. Mungu akafuta kabisa.
Kikawa nyoka. Kwa kundi mchanganyiko nashindwa kusema neno fulani. Mungu natusaidie sana. Alimtengeneza kafanana na kiungo alichotumia. Nafikiri mmeelewa. Alimtoa maumbile yote akafanana na hicho alichofanya. Kwa hiyo shetani akafanana na hicho alichofanya. Bwana tujalie sana. Na maanisha nyoka huyo mnyama, sio shetani. Shetani ni pepo tu lilimuingia. Wala shetani hakufanya uzinzi na Hawa. Mwe mnaelewa, msiwe mtatumia maneno vibaya. Nabii amesema sio shetani aliyefanya uzinzi na Hawa. Shetani ni roho, alimpagaa tu huyo mnyama. Ndio huyo mnyama kaleta uzao. Ni uzao wa nyoka, sio uzao wa shetani. Na nitakusomea na bado naposema sio uzao wa shetani, ni uzao wa nyoka. Ila kwa kuwa shetani ndiye amesababisha, vikawa ni viwatu vya shetani. Si vimetengenezwa kwa mbinu za shetani. Shetani akakiingia kimnyama hicho, ingia kwa mwanadamu, kikafanikiwa, kwa shetani akajipatia mili ya kuingia. Ndio taenda hapo. Nafikiri mnanipata. Hii kitu ni tamu sana. Hebu sikiliza wapenzi. Mungu nawabariki sana. Sasa mwangalie yule nyoka. Huyo nyoka alikuwa kwanza. Hebu tuchore picha yake. Yeye ni mtu mkubwa mno. Yeye yuko kati ya sokwe mtu na mwanadamu. Bwana tujalie sana. Unaona alivyokuwa? Kumbe Mungu, hebu niwaambie hapa kidogo. Mungu wakati anaumba maumbile ya uhai wa wanyama, alianzia na uhai mdogo, kaja chura, kaja kingine, anapanda, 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 anapanda mpaka mwishoni kaja ngedere, labda nyani, ndio kaja sokwe, ndipo kaja hicho kiumbe, ndipo kaja mwanadamu. Mungu alikuwa anajitafuta sura, mpaka Mungu kwa maumbile yake akajipata sura, akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Lakini mpaka ajipate sura, ameanzia na kitu uhai mdogo mpaka kaja akafikia sokwe, mpaka akafikia hicho kijamaa kimtu hicho. Na Bwana anasema kilikuwa ni kimtu. Asa mbali hakikuwa mnyama, karibu kilikuwa mwanadamu. Anasema kasoro nafsi, kilikuwa na akili. Ndio mnyama pekee alikuwa na akili. Kilikuwa kinaweza kukuuliza swali kikakutega. Ndio shetani akaona hiki kinafaa kutumia. Kumbe Mungu amekitega kukiumba vile ili jamaa mpumbavu shetani ni mjinga hajui. Aji anadhani anakomoa Mungu. Kumbe anapokiingia na anafanya yale aliyoingia, anatimiza kusudi la Mungu. Ni kama tu Yesu alikuwa atufie msalabani. Kisha Yuda akamsaliti Yesu. Anadhani yeye anafanya mambo yake. Kisha Wayahudi wakamshtaki Yesu kwa Warumi. Kisha Warumi wakamuua Yesu. Na shetani huku kwenye ulimwengu wake wa roho anajua amemkomesha Yesu. Kumbe kifo cha Yesu kinatuokoa. Umeona jinsi ambavyo shetani kila anadhani anakomesha, kumbe ndiye anafanikiwa. Ngoja shetani apinge maono na ndoto za Yusufu kwa kumuuza, kumtupia shimoni, mara mtoe, mara muuze, aende huko, na amekomesha ndoto hazitatimia tena wala maono. Kumbe ndiye anafanya zitimie. Hivyo ndio unabii wa Mungu kwa Ibrahimu unatimia, uzao wako utaenda utumwani. Na njia ya kumkataa Yusufu na kumuuza ndio njia ya wao kwenda utumwani bila wao kujua. Unaona michoro ya Mungu? Na jambo nikuonyeshe michoro. Mungu akisema kitu, hata kama kitatangatanga huko na huku, wewe usiangalie huko, wewe angalia pale. Kitakuja kigonge pale pale. Acha kiende kinakokwenda, kitagonga pale. Kama hivi leo mnaona tuko na maisha duni fulani na hivi, lakini angalia kwa target. Hatuna ila wala wa wala kunyanzi. Mteule ni mtakatifu kama Mungu mtakatifu. Itafanyikeje? Atatengeneza mwenyewe. Muda ukifika Mungu atatutengeneza mwenyewe. Ndio Biblia imesema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa lugha nyingine, dumuni kwenye ujumbe huu, ni mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana mambo yenu. Muwe na kiasi na kuesha na kadhalika kadhalika. Ehe, mpingeni shetani hivi na hivi na hivi. Mbele amesema kwamba mkisha kuteswa kwa muda kidogo, mkishapitia masumbufu hayo kidogo tu, haya ni kidogo, hata kama mnateseka vipi, ni muda kidogo tu. Anasema yeye mwenyewe atawatengeneza.
Atawatia nguvu, atawathibitisha. Uweza una yeye milele hata. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye muwezeshaji. Yeye ndiye atawatengeneza. Moja ya siku hizi atatuingiza kwenye nguvu yake kuu, kwenye mfumo wake mkuu. Kisha hiyo nguvu ya kubadilisha umbo litatubadilisha kufumba na kufumbua. Alafu tutakuwa vile anavyotaka. Kwa nini? Ameshasema atafanya hivyo. Una hofu nini? Usinihukumu vile nilivyo sasa hivi. Niko vile neno limesema niko. Leo ukitaka kunihukumu utanihukumu hukumu sio yenyewe. Acha muda ufike. Nitakuwa kile Mungu amesema niko. Mimi na wewe tu watoto wa Mungu, bibi harusi mteule. Leo utanicheka, utanidharau, lakini mimi ni mteule. Namna gani Mungu atanitengeneza? Petro, chunga kondoo. Petro, fanya hivi. Petro, kuwa hivi. Hebu nikwambie, kabla ya kama hivi, nimekuombea imani yako isitindike. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu ufunuo uliosema nitajenga kanisa. Utakaolifunga duniani itakuwa limefungwa, utakaolifungua itakuwa limefunguliwa. Mungu ameshamwambia Petro ni jiwe kwenye ile kanisa. Petro angeangukaje? Hata anamkana Yesu, maombi yako juu. Mungu alishapitisha. Hata anguke kulia na kushoto, Yesu hawezi kusema uongo. Alishamuona ni jiwe kwenye ile hekalu. Wewe kuwa dhidi ya Petro itakula kwako. Yeye ni mteule. Mungu alishasema. Yesu ndiye amemwambia wewe ni Petro, wewe ni jiwe dogo kwenye hekalu, na wewe ndiye utafungulia mawe mengine. Na siku ya Pentekoste akafungulia mawe mengine. Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na mtapata ondoleo la dhambi zenu na kadhalika na kadhalika kadhalika. Petro ndiye alifungua. Alikuwa na funguo za ufalme wa mbinguni. Huyu aliye na funguo angekatishaje maisha kule? Wewe leo ndio mteule. Shetani anakukatishaje maisha uende jehanamu? Kitu gani kitakusumbua hapa katikati? Mna hofu nini? Mna wasiwasi gani? Message imekuita ukafunuliwa, hiyo ilishakwisha. Unaweza ukafanya dhambi makusudi, ukaamua tu uwe mkaidi, uchukue ukatili wa shetani, uendelee kufanya dhambi, Mungu atakukatisha maisha, lakini huendi kuzimu. Kwenda kuzimu hutakwenda, ila cha moto utakipata. Utakatisha maisha, utaenda mbinguni, lakini kuzimu huendi. Kwani ni Mungu hawezi kupindua gari lake mwenyewe. Mungu hakufanyi mtoto wako leo, mtoto wake leo, afu kesho uwe mtoto wa shetani. Mungu hanaga biashara hizo. Hakuokoi leo akijua kesho atakupoteza. Mungu hafanyagi hiyo biashara. Hahangaikagi hivyo Mungu. Hahangaiki. Yesu akasema, katika wote ulionipa hatapotea hata mmoja, ila tu ili andiko litimie, ni yule uliyemuingiza wewe mwenyewe aje atimize jambo fulani la kunisaliti, afa arudi mahali pake. Na huyo anapotea ni kwa sababu hiyo, kwa sababu tangu mwanzo yeye hakuwa mteule. Lakini kwa wote ulionipa hapotei hata. Hii ndio message leo. Hapotei hata mmoja ambayo Mungu amewaleta kwenye message. Hapotei hata mmoja. Kasoro wana wa jehanamu tu ambao tangu mwanzo ni wana wa jehanamu, lakini mteule ni mteule. Mnaamini hivyo? Kwani nikuulize, unajifanya kuamini? Message si ndio wewe? Nabii Branham akitamka unaona na kuhusu moja kwa moja. Alafu nasema hii ni mimi. Wewe unachoumia ni kwa vile hujawa vile, ila kuna kitu ndani kinakwambia ndivyo natakiwa uwe. Hicho kinachosema natakiwa hivyo ni ile chembe ya Mungu. Ndio maana unakuwa unajilaumu kwamba hivi upumbavu huu nitafanya, nitaacha mpaka lini? Lakini mle ndani nasema hiyo ni yenyewe. Wakati mwingine pamoja na matatizo yako yote na hali yako mbovu yote, unachukua message unasoma, unaona machozi yanatiririka.
Unasikia nabii anaongea, unaanza kulia. Kwa nini? Ni chembe ya mle ndani. Kuna kitu mle ndani kinachochewa kwamba wewe uko mahali pabaya, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Kujua mtoto wa Mungu ni rahisi, ni kitu fulani ndani kinahusiana na ujumbe. Kitu fulani hakina maelezo yoyote ya maneno mazuri, lakini kitu fulani ndani kinasema hiyo ni mimi. Mnakumbuka yule mtoto wa kijijini ambaye mama yake ilibidi ampeleke mjini kumsalimia shangazi yake na kijana? Mama huyu akatoka akamsalimia wifi. Ndipo kijana anatamani kumwona shangazi. Ndipo wamefika mjini wanakuta ala, mlango una kioo. Nako kanacheza pale nje kwenye nyasi zilizokatwa vizuri, kanacheza mpira, mara kanamwona kijana mwingine kwenye kioo. Sasa wifi na wifi mtu wamekaa hapo. Wakaona mtoto mmoja akamkoja. Sasa ona mtoto. Wakaanza kumjadili mtoto. Wanaona anavyohangaika. Anafanya mpira, anaona yule anafanya hivi. Akashangaa. Akafanya hivyo akashangaa. Huku anacheka. Baadaye katoto kakasema, "Mama, mama." Asa mwanangu, yule ni mimi. Kwa sababu aliona kila tunalofanya na yule anafanya. Alikuwa hajawahi kuona kioo. Hivi ndivyo message ilivyo kwa mteule. Unaangalia message, unasoma, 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 hivyo ni mimi. Hivyo ndivyo nilivyo mimi, hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hii message ni Mungu. Na isha tuthibitishia ni Mungu. Usihofu kabisa. Haijalishi una matatizo gani. Vingine vimetufuata ni vya mabibi. Bibi wa bibi wa bibi kwenye huo ukoo wana tabia fulani ilisha kuganda, lakini Mungu ataikata siku moja. Wewe mwenyewe hutaki ile kitu, hiyo tabia mbaya hutaki. Unalia, unatubu, pastor anakuombea, unakaa wiki mbili unadhani imeisha, kipepo hicho hapo kimeni. Sasa hivi hii kitu kitatoka lini? Hivi mimi kwa nini nakuwa mjinga hivi? Unaandika kwenye dari na adhiri, wiki mbili umezikanyaga. Hivi mimi kwa nini mjinga hivi? Usijivunjie moyo kwamba mimi sio mteule. Shetani anataka utamke hivyo, wewe ukataa hiyo. Wewe ni mteule, ndio maana unahangaika. Mdhambi hahangaikagi kuwa sawa. Mteule anahangaikaga awe sawa. Wewe ndio unataka uwe sawa. Ndio maana ukikuta hauko sawa unaumia. Mungu nawabariki sana. Uzao wa nyoka. Yeye ndiye tu ambaye damu yake ingechanganyikana na damu ya mwanadamu. Mtu pekee ambaye shetani angeweza kushughulika naye alikuwa ni huyo kiumbe. Yeye asingeweza kushughulika na sokwe mtu. Damu hiyo isingechanganyikana. Asingeshughulika na vitu tofauti, asingeshughulika na kondoo, asingeshughulika na tofauti. Alijishughulisha na mnyama, asingeshughulisha na mnyama yeyote. Ilimbidi kujishughulisha na huyu nyoka. Shetani alielewa. Shetani ndio mwanasayansi wa kwanza. Ndio unaposikia hybrid, kuchanganya mbegu, wa kwanza kugundua hiyo siri ni shetani. Ndiye aligundua ukichanganya hii na hii inaleta hii, ukichanganya hii na hii inaleta hii. Ndio leo hata mwanasayansi anatumia hiyo mbinu, kuchanganya aina fulani ya sungura na aina fulani ya sungura kuleta sungura wa kisasa, aina fulani ya jamii ya kuku na aina fulani ya jamii ya kuku kuchanganya kupata kuku wa kisasa. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na wanabahatisha. Hakuna aliyekuwepo aorodheshe mlolongo wa Mungu alivyokuwa naumba. Mungu alikuwa naumba kwa mnyororo, kwa ngazi. Akiumba hiki, anaumba kinachofuata, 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 kinachofuata. Lakini akavipa mipaka. Hiki kijizae chenyewe, hiki kijizae chenyewe, hiki kila kitu chenyewe. Lakini wakati huo Mungu alikuwa ameweka hivi ili ibilisi aje atimize azma ya Mungu. Mungu akawa ameweka, ukichukua cha hiki vilivyokaribiana kuumbwa vikafuatana, ukivichanganya vinazaana. Kwa hiyo kwa kuwa hawana orodha wanasayansi jinsi ya kupanga, wanabahatisha. Ndio maana siku hizi walibahatisha farasi kwa punda wakapata nyumbu. Kule Marekani kuna mnyama nyumbu aliyetengenezwa. Wanagundua ukisharuka kimoja katikati, ukichanganya hiki, kumbe kwa bahati mbaya hujajua kilichofuata, ukaja ukachanganya na hiki, havizaani. Ila ukipata vilivyofuatana vinazaana. Ndio maana ya kupata vitu vya kisasa.
Chinese za kisasa, spinach ya kisasa, kuku wa kisasa, sungura wa kisasa. Wanachukua vya Mungu vilivyofuatana, wakivizalisha vinazaana. Ukiruka hata kimoja havizani, ukiruka hata viwili havizani, ni mpaka ubahatishe vilivyofuatana. Mtindo huo ndio shetani alitumia, akaona sokwe mtu. Kuna nukuu moja ninayo, anasema alijaribisha mnyama na mnyama akakuta sio. Alipofika kwa mnyama huyo akakuta ndiye atachanganya na mwanadamu. Na huyo mnyama ndio pekee yuko kati ya sokwe mtu na mwanadamu. Na sana alikuwa anafanana, na nabii amesema hata ukubwa alikuwa nao. Asa alikuwa na futi 10. Alikuwa mkubwa. Si unajua hata Adamu alikuwa mkubwa. Wanadamu wa kwanza walikuwa wakubwa. Lakini huyu alikuwa ni zaidi ya Adamu. Na kizuri zaidi, ki handsome. Na shetani akatumia handsome kwa kuwa na shetani naye ni handsome. Watu wengi hawajajua shetani handsome. Ni mzuri. Ni mzuri kweli kweli. Hadi alishawishi malaika mbinguni huyo shetani, wakamfuata theluthi mbili. Sasa na huku duniani akapata kimnyama handsome kinampita hata Adamu. Na ndio maana Hawa alivutiwa. Kwa hiyo shetani akatumia huyo mnyama akampagaa kama kumjaza pepo yake, kama mbwa anavyokuwa kichaa. Mbwa akiwa kichaa na mbwa wengine nao wanakuwa vichaa. Sasa alimpagaa huyu mnyama, huyu mnyama akajaa tamaa za mwili kuvamia mke wa mtu. Ndipo akaenda kwa Hawa akafanya aliyoyafanya. Hawa akaona ni jambo zuri, mume wake hajaelewa. Akaenda kwa mume wake akasema, wewe unakataaga hivi, mbona nimeambiwa hivi? Ameshawishiwa sana kile kijamaa mpaka ameona Adamu hajajua mambo. Adamu alikuwa anaelewa. Akaona huyu kiumbe ameshapotea. Ndio maana Biblia inasema alidanganywa kabisa yule Hawa. Adamu akaamua aingie kwenye kosa hilo kwa njia ya kumkomboa Hawa. Na jambo lenyewe sio tofaa, sio komamanga, sio epo. Ni maisha ya kuchanganya mbegu. Kwa kile kijamaa ndio kilichoanzisha maisha ya kutafuta mke wa mtu. Na tayari Hawa akawa amepokea ujauzito wa kwanza wa Hawa ni wa nyoka. Hii ndio mnaambiwa wateule peke yenu. Ukisema hiyo kwa pagani watakutukana, wataona unaharibu Biblia, wataona tafsiri vibaya, lakini hiyo ni siri Mungu aliyoifunga hivi. Kwa sababu baada ya kutenda hivyo Mungu aliifuta kabisa, isije ikaelezewa popote. Akafuta ushahidi wote wote wote. Afu Mungu mwenyewe akaisema kihekima. Anasema shetani alimdanganya Hawa akala tunda. Akaona ni tamu, akampeleka na mmewe naye akala. Basi alafu Mungu akaachia hivyo. Sasa Adam akamjua mkewe, akapata mimba, akamzaa mtoto, akamwita jina Kaini. Unaona alivyoifuta? Akaongeza kuzaa, akamzaa ndugu yake Habili. Alafu Mungu akawaagiza waabudu wale vijana. Kaini akaleta mazao yake aliyolima na kadhalika. Habili akachukua sehemu zilizonona za wanyama. Unaona Mungu anavyoficha? Akasema Habili alipotoa akakubaliwa na Mungu pamoja na sadaka yake. Kaini akakataliwa yeye na sadaka yake. Sio tu sadaka yake ilikataliwa, na yeye mwenyewe alikataliwa kabla hata hajamuua Habili. Wao wengine wanasemaga dhambi ni kumuua Habili. Yeye mwenyewe alikuwa dhambi. Kuja kwake duniani tu ni dhambi. Neno lenyewe Kaini manake haini, muuaji, kaidi, muovu. Jina lenyewe Kaini, jina ndio inatambulisha tabia, na hiyo tabia isingetoka kwa Adamu. Mtoto wa kwanza wa mwanaume, mtoto anayezaliwa anachukuaga tabia za baba yake kwa sehemu kubwa, hata sura ya baba yake. Lakini huyu kwa kutokea tu ana tabia za nyoka, ana tabia za ibilisi, za shetani kabisa, kwa kuanzia tu jina Kaini. Afu ni muuaji, afu na wivu. Na basi sema wivu usingetoka kwa Adamu. Adam alipoanguka hakuwa ameanguka kwa maana kwamba tayari maovu yote, na anasema ndio maana Habili alipotokea akawa mnyenyekevu kama babake, kama Adam, akawa na tabia kama Adam, na ndiye alikuwa na sura ya Adam. Ili Mungu atufumbulie, akasema hivi, Adam akamjua mke wake tena mara ya akasema ni Mungu amenipa uzao mwingine mahali pa Habili. Kaini angekuwa ni uzao ule ule, angesema ameniongezea uzao zaidi. Sasa uzao mwingine.
Mwingine manake ni mbali na ule uliopo. Uzao mwingine mahali pa Habili. Na akasema Seti ndiye aliyekuwa sura ya Adam na mfano wa Adam. Kwa nini asisitize hivi? Kwa nini aseme Seti ana sura ya Adam na mfano wa Adam? Hiyo nakuonyesha, alikuwa anakuambia Kaini sio. Unauliza, we ndugu, huyu ndugu ni mweke dukani auzage au vipi? Na ametoka mbali, hujawahi kuishi naye. Yule ndugu anayekuambia anasema huyo ndugu ni mzuri sana, ile masuala ya fedha usimweke. Sasa amesha kueleza, amesha kuambia. Kwa nini unataka mpaka aseme? Kwa hiyo Seti ni sura ya Adam na mfano wa Adam. Na hivi ndivyo vizazi vya Adam. Kitabu cha vizazi vya Adam. Adam akamjua mkaka, akamzaa mtoto Seti, ndipo anapoanzia. Ndio ugundue. Anaanza mtoto wa kwanza ni nani? Wa pili Enosh, sijui Kenani, sijui na nini, mpaka nani? Mpaka Henoko. Kaini hawekwi. Na amekwambia kitabu cha vizazi vya Adam, afu Kaini hawekwi. Wewe ndio ujaze mwenyewe. Mbele anakuja kukwambia si kama Kaini alivyokuwa yule muovu akamuua ndugu yake Abeli. Kwa ndio maana unapata Kaini alikuwa ni wa yule muovu, kwa sababu tabia zake zote za kishetani zilionekana ndani yake. Kwa leo tufike hapa. Tumeshajua kidogo kwa sehemu, hata kama mlishawahi kusoma na nini, lakini hapa tuko kuzama zaidi. Mungu atatujalia tuzame zaidi, uweze kuelewa kabisa uzao wa nyoka, uzao, siri ya uzao wa nyoka. Amina. Na huu ukoo haujaanza hapa. Hii tabia ya kutofautiana haijaanza hapa. Baba wa shina lote la uzao wa nyoka ni shetani mwenyewe, muasi mbinguni. Mungu na shetani. Mungu akamfukuza shetani mbinguni, kaja hapa, wakajivisha katika mfano wa mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Kutoka kwenye miti kawa Habili, Kaini na Habili. Ni mapacha, wanasafiri wawili wawili, shetani na Mungu. Mti wa uzima, mti wa mema na mabaya. Hapa kwa wanadamu, Kaini na Habili vikasafiri, kunguru na hua vikasafiri, nani? Esau na Yakobo vikasafiri, nani? Musa na Balaamu vimesafiri, vinasafiri hivyo hivyo. Yeremia na nani? Na Hanania vimesafiri, Yuda na Yesu. Kanisa hili moja mwana wa Mungu, mwingine mwana wa Jehanamu. Vimekuja vikajitokeza madhehebu na waaminio. Roho hizi ziko leo duniani. Moja ni ya kidini sana kuliko nyingine, japo hata ile ya Mungu ni ya kidini na ndio sehemu yake, ila hii inayopindua inajifanyaga ndio yenyewe. Na leo upande wa Kaini umehodhi mambo ya Mungu, ndio unaonekana ni wa Mungu na dola zinaikubali na wana viwanja vya kuzikia Wakristo. Kwa wamehodhi mambo ya Mungu kana kwamba ni wao, afu wenye wahusika wamewekwa pe. Bwana awabariki.